Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tunatoa sehemu ya pili ya somo letu la umuhimu wa kuomba kibali mbele za Mungu. Kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba kuna kibali mbele za Mungu, lakini kuna kibali mbele za watu. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili ambayo tunaangazia kibali mbele za watu, kupata kibali mbele za watu. Na ukisoma Esta sura ile ya pili mstari wa 15 anasema, hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjumbe wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme. Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Unaona, kuna kibali cha mbele za watu wanaokuona. Unaweza kukuta wewe ni kiongozi na kuna mahali unataka kwenda na unanifuatilia. Jifunze kutulia kwanza, umuombe Mungu kibali. Sio kila mwaliko unaoupata unaweza ukauendea. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Unaweza ukaenda mahali jina lako likachafuka kwa sababu Mungu hajakupa neema mbele hilo eneo. Mungu hajakupa kibali katika hilo eneo kwa wakati huo. Na niwatie moyo hata wale ambao wanataka kuingia kwenye huduma au kufanya shughuli mbalimbali. Sio kwamba ninakukatisha tamaa au ninakuvunja moyo. Wakati wa Mungu ni sahihi zaidi kwenye maisha yako. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inasema kila jambo lina majira na wakati wake, na kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo Mungu, ratiba ya maisha yetu iko kwenye mikono yake. Chochote anachokiruhusu Mungu kina kibali. Lakini Mungu akishatoa kibali, unapata kibali pia kwa watu. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri, unaenda mahali kutoa ujumbe wa neno la Mungu, lakini pamoja na kwamba unatoa ule ujumbe, unaona watu hawaupokei, na watu wengine umekuwa unahubiri, unaona wanalala kabisa hata katika sehemu zile za ibada. Unatoa ujumbe ambao sio wa wakati huu. Kuna ujumbe wa wakati na kuna ujumbe ambao sio wa wakati huu. Kwa hiyo jifunze kuomba kibali katika kila hatua ya kwenye maisha yako, utaona mafanikio. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa sasa kibali kwa wakuu na wafalme. Kibali kwa wakuu na wafalme. Na hichi kiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Anasema, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa na Yusufu. Ndio maana Yusufu alipata kibali hata kwa mkuu wa lile gereza. Wewe fikiri mtu umewekwa gerezani, lakini kwa sababu unatembea na Mungu katika hatua zako, Mungu ndo aliruhusu aende gerezani, akapata kibali kwa mkuu wa lile gereza. Na ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22, anasema, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yesu, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Unaona hapo Sauli mwenyewe anasema Daudi amepata kibali mbele zake. Samueli wa kwanza sura 27 tena mstari wa 5 anasema, Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika mji huu mmojawapo. Kwa hiyo kumbe kuna kibali ambacho pia unatakiwa uombe kabla hujaingia mji wowote. Unaona mtu anatoka kwenye kijiji chao mkoa wake anaenda mkoa mwingine, anasema naenda kutafuta maisha, kuna urahisi wa maisha. Ni vizuri ukaomba kwanza kibali. Angalia Samueli wa kwanza 27 mstari wa 5. Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika mji huu mojawapo. Kwa hiyo kumbe kuna kibali. Kuna watu wana kibali kwa kukaa kwenye mji fulani wanastawi. Kuna miji fulani ambayo ina kibali cha Mungu, ukikaa huko unastawi. Usipoomba kibali ukienda huko pia unaweza ukaharibika future yako kabisa. Nehemia sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi mstari wa 5, nikamwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa nimepata kibali machoni pako. Unaona kuna kibali machoni pa mfalme, kuna kibali machoni pa wafalme, kuna kibali machoni pa wakuu. Lakini vyote hivi ni lazima uombe kwa Mungu kabla wewe hujafanya maamuzi ya kuwaendea wafalme. Lazima uombe kibali cha kwenda kwa wafalme. Sio kila mtu ana neema ya kuzungumza na mfalme. Unaweza ukazungumza na mfalme vibaya akakuua kwa sababu yule ni kiongozi mkuu. Sio kila mtu ana neema au ana kibali cha kuzungumza na wakuu wa nchi, wakuu wa maeneo, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na vitu kama hivyo. Sasa hivi maadili yameporomoka sana. Unaona kila mtu anataka kuzungumza na mfalme, lakini kuna vibali vya kuzungumza na wao watu, na hivyo Mungu ndio anavitoa. Ukisoma Esta sura ile ya 5 mstari wa 2, ikawa mfalme alipomuona Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Hiyo ni Esta 5:2. Unaona hata Esta alipata kibali machoni pa yule mfalme Ahasuero. Kwa hiyo nakuombea Mungu aweze kukupatia kibali kwa wakuu na wafalme siku ya leo. Na kama unafanya makosa ya kuchukua hatua za kuwafuatilia watu hao bila kuomba kibali, kaa kwanza chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na uombe.
Kibali kwanza kabla ya kuwaendea. Unaweza ukawaendea hivyo hivyo ukaaibika au ukatoka na fedhea au hata ukapoteza maisha yako. Na kuna watu kama wakina Yohana Mbatizaji waliongea na wakina Herodi, sio kwamba sio watumishi wa Mungu, walikatwa vichwa. Kwa hiyo usipopata kibali unakatwa kichwa. Na unaona hata Ahasuero alikuwa na sheria, ukienda asipokunyoshea fimbo unauawa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo hata Esther alivyoenda alinyoshewa fimbo, ndio maana alipona. Jamani, tujitahidi kuomba kibali. Ukisoma Esther 4:16, walifunga siku 3 kwa ajili ya kuomba kibali. Kwa hiyo kibali chako kikiibiwa au kikipotea au kikichafuliwa ni hatari sana, kwa sababu kuna watu wa muhimu ambao wataondoka kwenye maisha yako, lakini pia kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kama hauna kibali. Kwa hiyo jifunze kufunga na kuomba na kuombea kibali chako mbele za Mungu, mbele za wakuu, mbele za wanadamu, mbele za wafalme. Itakusaidia zaidi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wetu. Asante mahali alipo. Ninakushukuru kwa watazamaji wetu kote ulimwenguni ambao wanatufuatilia. Tunaomba wote wanaotufuatilia Mungu wakapate kuona kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua masikio yao Bwana, ili kupitia ujumbe huu watu wakafunguliwe na watu wakaelimike. Katika Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Msikilizaji wetu, tutatoa sehemu ya 3 muda si mrefu.